Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tuko hapa Sinbad kama vile tulivyoalikia watu walete vitu vao, na watu wa Iqra Foundation watakuja tarakibisha. Twashukuru, tumeona watu wengi wamekuja na microwave, wengine wamekuja na mablender, wengine wamekuja na ma washing machine. Inshallah kuna wengine aleta mpaka TV, naona anaingia sasa hivi. Inshallah hizi vitu zitaweza kurekebishwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na watu warudi zao manyumbani zikiwa zitu zao zimerekebishika, na furaha yetu ni kuona watu wamefurahika kwa hizi vitu zimeweza kushughulikiwa. Lingine la kusema ni muhimu watu waje wajiandikishe. Hatuna time mpaka sasa, tulikuwa tumepeana ofa ya watu 40 ambao wataweza kusaidika kwa hii sponsorship na wengine walipe, lakini tumeona mpaka sasa watu hawajaja kujiandikisha kwa wingi.
Kwa majina naitwa Zaitun Zulfikar.
Wajishughulisha na nini na kwa nini tuko hapa leo?
Leo tuko hapa kushughulika na repairing ya vitu kama hizi TV, pasi, mablender, fridge, yani twa repair vitu electronics zote.
Na naona katika jinsia ya mafundi, naona jinsia ya wanaume wako wingi,
Naam. Naam.
watoto wa kike na kuona ni wewe peke yako hapa. Unawaambia nini wale wenzako wasichana?
Wasichana,
Ndio.
msikatae kuja kufanya hii kazi. Hii kazi nzuri sana. At least unasaidia umma na plus have passion to it. Utafaulu. Yeah.
Na kwa nini wewe kama wewe umejichagulia hii kazi?
Hii kazi haina mambo mengi, haina pressure. It's easy kuhandle.
Ndio.
Si kama vitu zingine.
Ndio.
Naam.
Na labda ni changamoto gani wapitia kupitia hii kazi?
Na changamoto ni nyingi kama mwanamke kwa hii field wapata tabu sana. Hujui watu wanasema mwanamke wewe huwezi, si tunzoea wanaume. So inakuwa challenging kwetu.
Kwa wasichana wenzako ambao hawakuweza kufika hapa leo, ama wale ambao wako nyumbani kule, waambia nini message?
Naam.
Wapatia message gani?
Waje wajiunge na sisi, waje wafanye kusoma, tuwe wanawake wengi kwa hii field. Maana wanawake wapuuza wengi, wasema kazi ya wanaume, so hawataki kuingia. Wanasema yani nende nijishughulishe, wacha mfanye baking, mfanye mambo na saloon. Mostly wanaona hizo ndo nzuri zaidi. But to me, mimi naona hii field ukiwa kama mwanamke una yani opportunity nyingi. Na maana kuna wanaume wengine hawataki vitu vyao vitengezwe kama wao hawapo. Ukiwa mwanamke ambaye ana fundi wangu wa kike atakuja tengeza, ushafaulu wewe. Naam.
Kwa majina unaitwa nani?
Jacinta Auma.
Kwa nini leo uko hapa Mama Jacinta Omo?
Niliambiwa na jirani yangu kuwa kuna workshop ya kutengenezwa electronics mbovu.
Na unajihisi vipi? Wewe umeleta chombo chako, unajihisi vipi baada ya kutengenezewa chombo chako?
Nashukuru, nimefurahi sana. And Iqra na Nusra, I'm really grateful for what you do. Thank you, God bless you and for everything you do. Endeleeni hivi hivi, twashukuru watu wa Malindi.
Na unawaambia nini ambao hawajaweza kufika hapa leo hii?
Tafadhali kujeni kwa sababu kama hii tulikuwa tushadanganywa ni motherboard na ni 4,500, kumbe ilikuwa ni capacitor na ni 65 bob and wamefanya for free. I'm really grateful. Sawa, asante, nimefurahi sana, asante.
Asante sana, karibu. Asante sana, karibu.
Kwa majina yangu naitwa Kadii Katana Baya, nikiwa ni mfanyaji kazi wa hili eneo. Mimi ni supplier wa samaki, lakini kufikia jana nikafuatwa na yule director akaniambia leo kutakuwa na zoezi la vyombo vyote ambavyo vinatumia stima. Kama niko na chombo changu ama jirani yangu ako na chombo chake ambacho hakifanyi, basi nimwambie. Nilijihisi furaha sana kwa sababu nilikuwa na vyombo vyangu ambavyo havifanyi vizuri.
Na nikaambia hata majirani zangu, nadhani wengine wamekuja na wamefanyiwa na walifurahi sana. Pia mimi mwenyewe nilifurahi, mpaka sasa nahisi furaha. Japo kuna TV yangu haijafikiwa, lakini ni matumaini yangu ya kwamba pia hiyo itafikiwa. Na kuna ile kettle ya kuchemshia nayo maji imefanyiwa na iko tayari, na najihisi furaha sana kwa sababu ni muda mrefu ambao nilikuwa situmii maji moto, lakini kuanzia leo nina imani ya kwamba nitaendelea kutumia maji moto.
Na unawaambia nini vijana ambao hawajaweza kufika katika hili zoezi?
Mimi na mwanzo nilihisi furaha nikimwona huyu msichana hali venye anashughulika kama mtoto wa kiume. Imenipa motishi kubwa sana, na hata ninahisi furaha na namwombea Mungu amsaidie kwenye shughuli zenye anafanya, pia awafundishe na wengine, na hata mimi sita sita kuwaambia wengine kwamba TV si mtoto wa kiume peke yake mwenye anaweza fanya, ni mtu yoyote yule ambaye atajituma kufanya hiyo kazi na anaweza kuifanya, mradi tu yeye mwenyewe ajitume.